Sawa, nitukwari.
Sababu kuna daktari mmoja wa hii area yetu tumesikia amejinyonga kwa nyumba, na tumefika na kupata ni ukweli amejihang kwa nyumba, na ndio tumekuja kushuhudia kama ni ukweli, na tumeona ni ukweli. Ni daktari wa meno. Mambo wanaume wanajinyonga sana, mpaka sisi wanaume sasa tunafaa tujiite kwa mkutano tujiulize shida ni nini. Juu unaona kila mwanaume akikufa anaacha suicide notice ya kusema sababu yenye imefanya ajiue, na wengine pia waachi. Daktari wa meno na pia bibi yake ni daktari pia. Kwa hivyo sio shinda imefanya, pengine ni mambo ingine matatisho, na ndio tunasema kujinyonga ni ugonjwa wa akili kama yale magonjwa mengine.
Naona amejinyonga na ako na pesa mingi, Kwa hivyo hiyo ni sinda ya akili. Wanaume wa kujiongea, ujiongee maneno ile inakusumbua, ndio hiyo maneno itoke kwa kichwa.